Waandishi wa habari wakiwa wameitikia wito wa mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye anajitokeza na kutangaza maamuzi ya kuwasimamisha kazi watumishi wawili ili kupisha uchunguzi kwa utovu wa nidhamu kazini. Mkurugenzi mtendaji wa jiji la Arusha Dr. Maulid Madeni amesema kumekuwepo na kusuasua kwa kuanza ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi ya mikoani kwa sababu ya taarifa za fidia na umiliki wa ardhi kuwa tofauti.
Uthamini wa pili ambao ulifanywa wa bilioni 1.7 ambao na interest rate ikaenda kwenye 1.9 B ulikuwa hauna vigezo vyovyote vile vya kikanuni, kwa sababu hakuna kikao chochote cha halmashauri kilichobariki uamuzi wa kufanya uthamini, na kama ulifanywa uthamini kwa sheria, hakuna kikao chochote kilichopewa taarifa ya uthamini.
Kufuatia hali hiyo, Dr. Madeni amesema ameamua kumsimamisha kazi mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji pamoja na mkuu wa idara ya mipango, takwimu na ufuatiliaji kwa kuingiza serikali katika mvutano usio na sababu.
Kutokana na madhara yanayoweza kutokea kwa yeye kuendelea kutekeleza majukumu ya ukuu wa idara ya ardhi na mipango miji, ninamsimamisha kutekeleza majukumu yake hadi hapo mamlaka yake ya nidhamu itakapotoa maelekezo kuhusu tuhuma dhidi yake. Barua yake niliyomwandikia, ninamuondolea majukumu yake ya kazi ya mkuu wa idara ya mipango miji, mipango, takwimu na ufuatiliaji chini ya kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003.
Wakati huo huo, aliyekuwa meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro amekabidhi ofisi rasmi huku akisema alipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mkurugenzi Dr.
Lakini uongozi wa na kuwashirikisha na kufanya kazi pamoja, na nimevutiwa na aina ya utumishi wa Dr.
Madeni.
Madeni, teule wa rais ambaye.
Sichela Kongola, TBC1, Arusha.